Huku. Isitoshe ndo nakae kutegemea, ndo kama mama yangu, ndo kama baba yangu. Sasa ukinitupa wewe nitaelekea wapi?
Lakini mimi nilikwambia wewe na mahusiano achana nayo, bado umri wako. Ukaniambia nimepata kijana sijui ananipenda anataka kunioa. Mwisho wa siku umeona matokeo ya ndoa uliyoitafuta mdogo wangu, eh? Umepata mimba na malazi juu. Haya, kasha kutelekeza, unafanyaje? Una kazi? Mi mwenyewe unavyonijua dada yako, maisha yangu hivi. Kwa nini mdogo wangu unaniweka kwenye hali hii jamani, eh? Yaani najuta, najuta. Na muda mwingine natamani hata wazazi wetu wangekuwepo, ningekupeleka unyoya. Mimi siwezi mambo, yaani ningekupeleka uende huko huko.
Baba, mbona unaonekana kama una mawazo?
Niko sawa mwanangu. Unaenda wapi?
Nakaa hapo chini, nilikuwa nakuja tu nje kupunga upepo.
Basi mwanangu Samira.
Beba.
Unajua mimi babako nakupenda sana.
Ndio.
Sasa mwanangu, mimi siwezi kufanya jambo lolote bila kumshirikisha mwanangu. Kwa sababu Samira mwanangu yupo, mimi na imani hakuna kinachoshindikana. Maana babako nimekaa nikawaza, ninahitaji tuhame kwanza.
Baba, tuhame?
Ndio.
Baba, hivi umefikiria nini mpaka kupata hilo wazo la kuhama?
Mwanangu, hapa tumekaa sana, afu ukiangalia hatuendelei, tunazidi kudidimia.
Baba, kumbuka babu anatuvumilia sana. Baba, kumbuka hilo. Kwa nini tusibaki hapa hapa?
Mwanangu, kumbuka, mwanangu, nikukumbushe kitu. Unajua mimi nilivyoanza kuishi na mama yako tuliishi vizuri sana. Lakini kwa nini imekuja imefikia hatua tumegombana na mama yako? Na ukiachana na hilo pia, mimi sasa hivi mwanangu, hata kazi zenyewe nilikuwa sipati.
Baba,
hiki kipindi hiki kazi sipati. Wakati mwanzo nilikuwa napata kazi.
Baba, hiyo sio sababu. Unaweza ukahama, na unapoenda kuhama nyumba nyingine kuna matatizo. Lakini ukibaki hapa hapa, babu anaweza akakuvumilia. Lakini sio uhame. Kwa nini usibaki hapa hapa? Babu mbona ukimwambia shida zako mbona ataweza kuvumilia?
Unanipa mtihani sana. Maana hili jambo mimi naona lishakuwa gumu.
Tukihama hapa, tukaenda kwenye nyumba nyingine tutapata matatizo zaidi hapa nyumbani. Mimi nashukuru tu babangu tusihame. Tubaki hivyo hivyo tuvumilie. Hata Mungu anasema.
Kwani mwanangu unalizika na haya maisha tunayoishi?
Baba, hata kama siriziki, lakini mimi nakuomba tusihame.
Sasa nikwambie kitu mwanangu. Hili jambo acha nilifanyie kazi. Hili jambo acha nilifanyie kazi. Japokuwa mimi sijalizika, ila nitalifikiria kwa sababu mwanangu nakupenda na najua hujawahi kunishauri kitu kibaya. Kwa sababu mimi ni babako, acha nilifanyie kazi. Nitaangalia cha kufanya.
Sawa baba.
Swau mwanangu.
Be mama.
Yaani sitaki kuamini. Huyo mamako mkubwa kila siku nilikuwa namwambia hayo mambo yake atampeleka vibaya. Unaona kinachokuja kumtokea?
Mama, tumtafute, na tutampata tu. Nimetembea mama hadi nimechoka.
Usichoke. Hutaki kuchoka maana yule ndo mamako mkubwa. Sasa ukichoka wewe mimi nisemeje?
Oa vipi?
Wewe mbona waogopa?
Leo bi mkubwa.
Salama. Hivi wewe ni nani hasa anakuogopa huyu?
Umesikia bi mkubwa? Yaani ile kwa usalama, au sio? Huyu binti yako mimi labda mapepe tu ya kuona mimi navuta sigara. Umeona? Ndio labda ile ananiogopa ogopa. Alafu kitu kingine bi mkubwa.
Sikiza nikwambie. Kwanza mapepe gani wamuonyesha? Maana kila amekuona tu wamtisha. Yaani katishika tayari. Wewe una nini mpaka anakuogopa huyu?
Sasa mimi namtisha vipi? Au vitu vangu hivi ninavyokula mimi ndo namtisha? Mwanao mapepe tu. Alafu dakika za mwisho tusipoteze sana muda. Mimi kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta. Umenifahamu? One time moja ile kijiweni kule hajaonekana kitambo. Na nimesha aso mtaa huo huko kumtafuta. Yaani leo hii ndo nikaona nihamie huu mtaa, labda nitapata ile nusura nusura ya kufanya nini ya kumpata. Sasa umesikia bi mkubwa? Ngoja kwanza niwaonyeshe picha, mambo yasiwe mengi sana. Mtu huyo hapo.
Huyo si dada yangu mimi huyo.
Hebu tuone. He? Wewe si shehe, wewe si mkubwa Kipini?
Ndio huyo.
Sasa ukamjuaje?
Oya. Mbona kama mnaniconfuse wanangu? Nyie mnamjua huyu mtu?
Ndiyo, huyu mamangu mkubwa.
Sio kukuconfuse, huyo dada yangu kabisa. Na amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Oya. Oya, sikiliza wanangu. Oya bi mkubwa. Umeona? Yaani ile lieso yani. Huyu mchizi mimi mwanangu nimemsangalai kitambo yani.
Yaani kazi yake kuvuta mabangi, kuvuta maunga. Kila siku nilikuwa naongea na dada yangu. Tena itakuwa wewe ndio uliomfundisha wewe.
Ah, oya sikia bi mkubwa. Umesikia usifike huko. Tutakufanya tusipoteze muda, twendeni tukamtafute. Twendeni basi, mnashangaa nini?
Tuondoke mama, tuondoke.
Wewe one time nyie mnaongea ongea wakati wewe muda umeshapotea.
Yaani inaonekana huyu ndo nani mwenzie huyu.
Ndio.
Ah, oya. Salau sipendi mjue.
Tuondoke bwana.
Kwa ndio hivyo nyinyi mnatakiwa mtulie. Oya. Kuna mtu mwanangu sisi tunamtafuta. Alafu one time moja tusipoteze muda sana, au sio? Na yeye sio mtaa, sio mgeni sana. Huyu hapa unamfahamu?
Ah, huyu chizi
Oya, wewe unamhitaji chizi mwanangu.
Sikiza nikwambie.
Wewe unamjua huyu?
Wewe unamhitaji chizi, angekuwa kwenye familia yako ungemwita chizi. Tena wewe mtoto shika adabu yako. Umesikia eh? Huyu dada yangu mimi huwezi kumuita yeye chizi. Chizi mwenyewe bwana.
Pia bi mkubwa. Mmeniuliza nimewajibu kama jinsi ninavyotakiwa. Mtu yupo kwenye hali kama hiyo sasa hivi.
Kwa ndo umuite chizi. Umuite chizi. Hebu kaka una adabu eh?
Oya, tulieni, tulieni basi, tulieni basi kwanza. Oya baba. Oya, hii chali yangu mwanangu, familia yangu unawezaje mwanangu kuita chizi ile? Unaichukuliaje mwanangu bayoda unaiweza au sio familia? Wewe unahitaji chizi mwanangu.
Pia to.
Kwa sababu unaona hii sura mwanangu imeshachafuka hapo ndio mmoja mimi mwanangu huyo kipindi nishamsaka hapo unamhitaji mwanangu chizi. Wewe mwanangu unajua familia mwanangu wewe. Oya.
Hebu tuishi hapa.
Sikiza nikwambie.
Hebu tunaomba tuambie.
Hebu msianze kuidana hapa, mambo yakawa mengi.
Anazingua udogo ujue.
Sikia nikwambie bro. Hapo unapomuuliza mtu sawa. Muulize kwa ustaarabu hata
Ah, wewe unasemaje?
Jamani, hebu acheni ugomvi.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Sikiza nikwambie, ngoja kwanza nikwambie.
mzee angalia usije kukoka
Ah, wewe unasemaje?
Subiri kwanza nikwambie.
Wewe mzigo unaweza wewe.
Ngoja. Kakaangu sikiza nikwambie.
Mnapogombana kitu gani?
mzee angalia.
Sikiza nikwambie. Umesikia? Hebu tulia. Sikiza nikwambie kijana.
Mzee ushaye kuniona sura ushaye kuiona kwako wewe. Umekuja kuniuliza basi vile nikuelekeze.
Sikiza nikwambie kijana. Kijana sikiliza nikwambie, sikize mimi hapa.
Au nataka ujue upande wangu wa pili.
Sikiza kijana nikwambie, nisikize mimi hapa. Umesikia eh?
Niambie mama.
Mimi huyu hapa dada yangu. Kwa hiyo katafuta katika, yani kapotea, ndio tunamtafuta hapa tulipo na tunapotuona. Kwa hiyo hapa tulipo tumechanganyikiwa, yani hatuelewi. Ndio maana unaona kila kitu kinachotokea hapa.
Na ndio maana nimewaambia ni huyu. Pia mngekubaliana kwanza tulichosema ndio huyu. Unajua sipo kwenye hali gani sasa hivi.
Sasa usimwite mwenzako kichaa kwa sababu gani unamuita kichaa? Hivi angekuwa kwenye familia yako ungemuita.
Oya, sikiliza bi mkubwa wewe. Maelekezo sio mengi mwanangu, umemwona wapi?
Sikiza nikwambie.
Tusaidie bali tumuache.
Na wewe sikiza nikwambie, tuliza bangi zako hizo.
Na kama hujamuona tuambie.
Hizo bangi zako unazozifanya tutasababisha tusionyeshe mahali alipo.
Kaka, tunaomba tusamee, tunaomba tuambie wapi au umemuona wapi?
Tunaomba tusaidie, niko chini ya miguu yako. Tusamee tu bure. Tusamee, msamee bure huyu. Maana unaye chizi. Msamee bure.
Kama yupo okay sawa. Kama hivyo haina shida. Sikia bi mkubwa. Mimi nimekutana naye hapo kona hapo. Sasa hivi nataka kola maji hata dakika 10 hamna.
Oya.
Hapo tu kona hapo.
Wapi mtaa huu wa kona?
Au unauza kama nani?
Ah, tulia wewe. Oya Kipini. Familia. Oya ndio Kipini huyu hapa, si ndio ndugu yenu mnasema?
Ndio dada yangu.
Oya.
Jamani, dada yangu.
Oya Kipini.
Allahu subhanallah. La ila ya.
Kamata.
Kipini, tulia kipini mwake.
Wallahi. Dadangu ndo umekuwa hivi
Wewe msikieni basi mpaka mimi. Hiyo vipi?
dadangu umekuwaje dadangu jamani? Umekuwaje dada?
Wewe kipini familia.
Jamani.
Wewe familia.
Dadangu umekuwaje? Umekuwaje dada yangu jamani?
Wewe mshike dadako vipi?
Mimi namshikaje jamani? Mtu mwenyewe namuona kaachizi huyo.
Sio mshike.
Mtu mwenyewe namuona kaachizi huyo. Mimi namshikaje huyo?
Wewe kipini familia. Familia.
Mimi namshikaje huyo namuona kaachizi dada yangu. Dada yangu umekuwa wewe kweli?
Mwenzake Kariakoo. Tula tula mwanangu.
Dada yangu. Dada yangu umekuwaje dada yangu? Dada yangu. Dada yangu umekuwaje dada yangu?
Oya.
Dada yangu umekuwaje?
Wenyewe vinega nyamazeni segeigai nini shida?
Ndege. Wewe kijana sikiza ngwapi? Dada yangu.
Oya.
Mama, mama.
Kipini. Kipini masa tulia. Sawa.
Dada yangu umekuwaje lakini?
Oya sikilizeni umesikia? Tusijaze hapa nje. Hapa tunatakiwa twende nyumbani. Tumeelewana sio?
Dada yangu. Wewe kijana nisaidie kumpeleka nyumbani.
Kwani huyu alishai kumwaga kucha? Eh?
Huyu sio kichaa, huyu mabange.
Basi sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, umesikia? Twende twende. Oya wewe tulia basi kwanza, kaa hivi nini ng'ong'ongo nini, rudi nyuma.
Dadangu. Wewe Swaumu umekumbuka viatu.
Saumu, rudi nyuma, rudi nyuma.
He, poa vipi dada?
Shoga yangu, safi nzuri.
Mzima za siku?
Safi, nilikuwa nakuja kwako.
Saizi.
Ndiyo, nina shida mwenzio
Ehe, niambie una shida?
mwanaume wangu.
Muongo we.
Alinikunguta jinsi tumefumuana na ugomvi kisa kipini.
Ehe, huyo kipini ndo nani?
Huyo kipini si mwanamke wake, sura yake hata sielewi. Maana nikifika na kula tena namwambia vipi mwenzangu amenikunguta na kunikunguta. Kwa hiyo nimekimbia mbio hata sijui nafanya nini. Hapo nikaja kwako ili unipe msaada. Wewe ni dada yangu mkubwa, nimekula chumvi.
Shoga yangu, hata usijali. Mbona swala dogo hili?
Sawa,
Shoga yangu hilo limeisha. Cha msingi tu uwe na roho ngumu. Upo shoga yangu, nitakupeleka shoga yangu na mtaalamu wangu kiboko.
tajitahidi. Mm.
Upo dada?
Mm.
Maana nyie hamchelewi.
Mm.
Nawapeleka vizuri, baadaye mnakuja kunigeuka. Sitaki kuja kuonekana mbaya, napeleka wagaigai.
Hamna dadangu, kwa sababu nina shida. Mimi nitakusikiliza. Ili
Kama kweli uko serious, haina shida. Kesho njoo nyumbani, si unapajua?
napajua.
Nipo pale pale. Kesho njoo nyumbani nitakupeleka.
Sawa,
Maana huyo mtu kiboko. Ila tu uvumilie
sawa, nitavumilia.
na ufuate masharti, shoga yangu.
Sawa.
Ah, poa kesho.
Haya, kwaheri.
Ah, usisahau eh.
Sawa.
Ah.
Twendeni basi, acheni kulalamika lalamika. Pia umesikia wewe, twende hivi.
Dadangu tushafika dada. Yaani usiwe mbishi, hapa ndo kwenu. Tushafika. Yaani hizo zote bange ndo zinamsumbua.
Tulia basi wewe, kaza miguu, mbona unapinduka pinduka?
Mabange kila siku dadangu nakwambia mimi lakini eh?
Kaa.
Uzifute bangi.
Nyanyua vizuri wewe. Sasa
We Swaumu, unamjawilisha Juma. Haraka sana nenda kamwite.
changamka.
Tena umwambie kuna matatizo makubwa huku.
Basi basi. Ah, tulia. Huyu umesikia sasa? Umesikia? Unatakiwa muangalie huyo hapa. Ngoja mimi ninge kwanza hapo maskani, sawa? Nikachukua mazingira yangu nije hapa. Kikubwa ambacho kipo angalia hizi asije akakata kamba kumkamata mumkamate. Wewe mwenyewe umeona pale ule mzigo uliokuwepo pale. Oya kipini.
Sasa sikiza nikwambie na we msela, we msela sikiliza nikwambie.
Acha basi.
Wewe unataka uniondoke mimi uniachie huo mzigo huu, nafikiri mimi nitamweza huyu.
Wewe unaingia ndani, mimi nakuja sasa hivi sichelewi chapu. Oya angalia sasa huyu atakata kamba, wewe naye makini. Kata kamba wewe mnampoteza ujue.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Hapo.
Vitu vingine wewe unaambiwa unasikia dada yangu.
Chia.
Kaga hapo hapo bwana.
Wewe unyoya. Kinachokuuliza nini sasa?
Hapana dada.
Hapana, wakati nakuona unalia.
Dada, unaposema hivyo sana sana, wewe pia unanitenga. Yaani baba alikuwa hayupo, mama naye hayupo. Nilijua ndo tumaini la maisha yangu. Unaposema hivyo dada, unanikosea. Basi bora mimi niondoke, maana siwezi kukaa nawe kila siku unanitupia maneno makali dada. Ukisema hivyo mimi naelekea wapi? Kwa dada, kwa maana kwamba mimi nimeathirika. Mtoto nitakayemzaa pia mtoto wangu atakuwa pia ameathirika. Nitakuwa mgeni wa nani mimi dada?
Huyo jamaa wako aliyokupa hayo malazi na huo ujauzito si yupo? Utaenda huko huko ukaishi naye. Mimi siwezi kuishi na wewe hapa. Yaani hata sijui nikufanye nini. Kwa mimi naongea alafu wewe unaondoka, si ndio? Umejiona ulivyokuwa jeuri wewe?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, Maisha ya mtaa sio lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi kijana.